Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo jasiri ukaamua hivi.
Kama hutaki sawa, ila naomba nikuambie, usije siku ukaja ukaniomba msamaha kwa hili kosa ulilofanya.
Kwani kuna makosa gani?
Kwako unaona sio kosa, lakini narudia tena, usije siku ukaja ukaniomba msamaha. Nitakachokufanyia utakao sahau wewe na kizazi chako chote.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na
Sasa hizi
Unatoka wapi?
natoka kwa mama Ridhiwani.
Yaani hicho mke wangu ndio ulichokalia tu hicho. Yaani muda wowote ukitoka wewe, nikitoka mimi, nikitoka mimi unatoka wewe. Hivi hata uumii?
Mume wangu, sasa shida iko wapi?
Shida ipo. Shida mtoto, mimi nataka mtoto. Eh? Hivi wewe unaonaje mimi ninavyoishi hivi? Yaani kama vile joka la kibisa yani. Yaani manake mimi joka la kibisa sio?
Nimetoka mara moja tu sasa hivi.
Naomba nisikilize nikwambie. Mimi ninachokihitaji hapa kutulia ndani na tutafute mtoto. Mimi nahitaji mtoto mimi. Na mimi napenda niitwe baba. Eh? Hivi wenzangu wanavyotembea mtaani wanatuna, wanaitwa baba.
Kwa mimi sitaki kuitwa mama.
Haya niambie. Haya ulichoendea huko umeendea kikubwa nini? Nini kimekuita na nani amekuita?
Hapa sasa ndo patamu. Ni kama nilivyokuambia nimeenda kwa mama Ridhiwani. Ameniita. Ameniambia sasa huyo mwanao Kalunde huyo kaanza uuni wake. So unamjua yule Nasa yule? Anatembea naye. Na kama uamini, picha hizi hapa hizi. Angalia mwenyewe. Angalia. Usiona kama mimi nazurura ovyo, angalia sasa. Na tusikokuwa makini, mtoto shule itamshinda. Maana yule Nasa yule. Kaka kivuruge. Hey, mtam huko alikotoka kafanya balaa, kuwatia watoto za watu mimba na hapa ashatia karibia wawili kila siku kesi. Sasa wewe niambie mimi nazurura nilichokiendea ndo hichi.
Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo jasiri ukaamua hivi.
Odi odi odi. Odi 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 odi. Wenyewe.
Karibu. Vipi bwana, nataka kunibomolea mlango?
Yaani hilo sio tatizo kubwa kama nilivyokuwa nalo mimi. Mlango kitu gani bwana? Mlango unatengenezwa. Mimi ninavyotaka kuharibikiwa na familia yangu.
Sawa. Basi tuongeze hata salamu.
Salamu haina mantiki yoyote kwenye hili. Sijui umenielewa vizuri. Kwanza mimi nimekuja na matatizo yangu. Unatakiwa mjumbe mimi unisikilize, usilalamikie salamu.
Sawa.
Wewe unajua kabisa katika familia yangu mimi mtoto wangu huyu mmoja na mke wangu mimi unajua mgumba. Umeelewa? Yaani kama ni joka kabisa maana yake hazai. Na mtoto mmoja kama roho. Namchunga kutokana na alivyo. Na yule anasoma. Sasa kuna kidudu mtu mjinga mjinga tu. Anataka kuniharibia mtoto wangu mimi. Na inajulikana kabisa huyo mtoto tabia yake mbaya, kashawapa ujauzito watu wengi huko, watoto wengi. Sasa anahamia kwangu mimi. Sasa jumbe, mimi nimekuja. Sikuja kwa parata parata, nimekuja kwenye userious na hili. Nataka ulifanyie kazi. Mwambie Nasa sitaki mtoto wangu anifuatilie. Na hatua za kisheria zichukuliwe.
Bwana Tindwa, hilo unalosema una ushahidi nalo? Au unasema watu kutokana na jazba au na chuki na yule kijana?
Naomba unielewe mjumbe. Mimi ushahidi ninao wa kutosha. Tena sio hilo tu. Yule mtoto tabia yake mbaya, tukiachana na mtoto wa kwangu mimi, kashawapa watu ujauzito wengi. Watoto wa watu wengi kawapa ujauzito. Ina maana anahamia kwangu mimi, anataka sasa kunifilisi akili nionekane kwamba na mimi na feli. Mimi si feli.
Basi sawa. Mimi bwana nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Na kwa sababu umefika katika hivi vyombo vya sheria, nafikiri katika jambo hilo litakuwa liko sawa tu. Kwa sababu kiukweli kabisa kama anaamua kufanya huo ujinga, anakosea. Kwa sababu inajulikana mtoto jinsi gani anavyouma, hususan katika swala zima la mwanafunzi.
Maisha yanaweza leta vita na kala.
Unampenda, unamthamini, unamjali, lakini huyo huyo ndo anakuja kukuumiza.
Naenda kutafuta hela. Hivi unavyodhani ulivyokaa hapo humo ndani tunakula nini? Unachezea simu. Inahitaji bando hiyo. Hela inatoka wapi?
Wewe unakuja kunichukua maskani tu pale kwa nguvu na kuja twende huku tunafanya. Hata makubaliano yao yuko mbuzi na ng'ombe wanafanya hivyo kweli?
Sasa kwani kuna tatizo mimi turudi saa hizi? Mimi si nimeenda kutafuta. Hizo hela mimi naziokota. Kama nitafika tu sehemu nitazichukua tutaondoka.
Kama ungeambiwa.
Kwa hiyo upendo wangu mimi uone. Hivi unanichukuliaje Abduli? Hivi nilivyo yani, kwa jinsi nilivyo hivi, yani naanzaje kuathirika ni kwa mfano? Eh?
Ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo jasiri ukaamua hivi.
Tunatumia gharama nyingi sasa sisi wazazi kutaka kuwasomesha watoto wetu. Alafu akatokea mtu akaleta upuuzi upuuzi wake, akaleta ujinga ujinga wake, akaleta ufiroto ufiroto wake, maana huyu sasa anatafuta matatizo katika serikali. Nikwambie kitu kimoja Bwana Tindwa. Kwenye hili mimi nipo pamoja na wewe. Nitachokifanya sasa, hatua ya kwanza, nitamwandikia barua yule bwana. Sawa sawa hapo. Nitamwandikia barua yule bwana, nitamuita hapa, nitamueleza moja, mbili, tatu. Baada ya hapo ngazi za kisheria zinazotakiwa zifuatwe zitafuatwa, Bwana Mtindwa.
Yaani sheria mheshimiwa ndo kama unavyosema ifuate mkondo wake. Tofauti na hapo, mimi nitakachokuja kumfanya yule mtoto yule. Kama haukulifanyia kazi hili, nitakachokuja kumfanya yule mtoto, mjumbe utaniona mimi mbaya. Mimi naondoka.
Sawa Bwana Tindwa. Kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Lazima nilifanyie kazi kwa sababu hiyo ndiyo misingi ya uzee, hiyo misingi ya uzazi. Lazima umfuatilie mwanao kwa kila hali na mali. Na mimi siwezi kulifumbia macho ili nikuona kwamba mtu anataka kutembea na mwanafunzi alafu mimi nimwangalie tu kitu ambacho hakiwezekani. Nitalifanyia kazi hilo ndugu yangu. Ondoa shaka. Salama mzee.
Maisha yanaweza leta vita na kala, ila Mola atakalopanga huwezi pangua, na haikuwa rahisi kujivika ushujaa na moyo jasiri ukaamua hivi.
Kwa kuja usiku huu. Lakini nimefanya hivi kutokana na yale ulioniletea. Nami nimeyafanyia kazi. Lakini pia nikaona haitokuwa busara kama nikachukua jukumu moja kwa moja kwenda polisi kutoa taarifa na bwana akakamatwa mahakamani, kesi, hukumu. Nikaona haitokuwa busara. Sasa kutumia nafasi niliyokuwa nayo ya ujumbe, nikaona bora kwanza nimuite huyu kijana nimchukulie maelezo. Kijana amenieleza vya kutosha na nimemwelewa kwa kifupi.
Lakini nikaona bora nitumie usiku huu, maana Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto. Naomba ridhaa nimuulize sasa binti yako.
Muulize.
Sawa. Binti.
Abe.
Hapa kuna kesi inamkabili huyu bwana. Inasemekana wewe una mahusiano ya kimapenzi na huyu bwana na upo ushahidi uliokamilika. Sasa basi, wewe ndio unaweza kututhibitishia katika hili. Huyu baba yako na huyu mama yako, japokuwa hajakuzaa, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa kulea alivyokulea, basi heshima yake lazima umpe. Ukiwakosea wazazi wako, manake umemkosea na Mungu siku ya mwisho. Sasa basi, hebu tuambie, ili linaosemekana ni la kweli?
Mjumbe, baba, kiukweli ili swala halina ukweli wowote.
Shut up. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unataka ukweli gani? Wakati ushahidi tunao. Umepiga mpaka picha. Eh? Mkiwa mnalishana pipi kwa mahaba, unataka ushahidi gani? Kalunde, usitake kunipanda kichwani. Umenielewa vizuri eh?
Bwana Tindwa. Binti kasema sio kweli. Hebu tuambie, kuna ukweli gani ambao unaofahamu katika hili?
Kalunde. Mambo.
Poa, shikamoo.
Mambo jambo. Kwa ndo narudi shule sasa hivi?
Eh.
Bado umewahi sana.
Ah, muda huu.
Sawa. Sasa Kalunde, unajua kuna muda wazazi yani sisi tunawaangalia wazazi. Yaani kwamba juu ya cha kutulisha, kutuvalisha, yani huduma zote ambazo zinazotakiwa kutoka kwa wazazi. Lakini kuna muda wazazi na tuangalia sisi watoto wao kwa jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Na kushauri katika masomo yako Kalunde, usije ukafanyia masiara. Wewe ndio uliobeba maisha yako ya baadaye. Wazazi wako wewe ndio watakiwa kutazama kama msaada wao mkubwa sana. Kwa ukija kuzingua kwenye masomo, utakuwa umefanya kitu ambacho wao kama wao watajuta. Naomba uwe binti wa mfano kwenye hichi kijiji. Uonyeshe kwamba mtoto anabidi afanye nini kwa wazazi wake. Lakini hayo yote huwezi kufanikisha endapo kama uto dili na masomo. Sijui umenielewa?
Sawa Kanasa, mimi nimekuelewa. Pia niseme asante kwa ushauri wako, maana unafanya nizidi kupambana ili baadaye nije niwasaidie wazazi wangu.
Au sio? Nitafurahi. Unajua wewe umekuwa kama mdogo wangu, sawa. Kwa nisingependa kukuona unakuwa na tabia za kama mabinti wengine huko mtaani. Ila hapa nina zawadi.
Zawadi gani?
Hii hapa hii.
Asante.
Haya, najua kwa sababu unapenda sana.
Nakipenda.
Kwa sababu sio mara moja na kuona unakula hizo pipi. Nikaona leo hii nikuletee. Sasa sawa. Acha nikaze. Msalimie mama. Haya.
Ah, bye.
Bye.
Hivyo ndo ilivyokuwa. Na isitoshe, Nasa mimi namchukulia kama kakaangu. Huwa ananiambia mambo muhimu kuhusu shule, ananiambia mdogo wangu Kalunde, soma ili baadaye uje uwasaidie wazazi wako. Ni hivyo tu, hakuna kingine.
Bwana Tindu, nafikiri umesikia maneno ya mtoto. Sasa je, tungechukua jukumu la baya kwa huyu kijana? Uone kama tungemwangamiza? Ila nikuelekeze kitu. Kama nilivyokuambia awali kwamba kijana amenieleza kila kitu. Shida ipo kwenu. Baada ya vurugu ya wewe na mkeo ya kudai mtoto, hiyo ndio imepelekea sasa mkeo Kwenda kwa huyu bwana baada tu ya kusikia huyu bwana huko alikotoka alishawapa wasichana 6 ujauzito. Na hata hapa alipofika anashutuma hizo hizo za kumtia mimba huyu binti wa mtoto wa Mama Kibena. Na kesi hiyo ilikuja kwangu, nikaimaliza hiyo kesi. Kwa huyu bwana tu kukubaliana na gharama zote ambazo zinatakikana, na mwisho wa siku bwana anatakiwa muoe yule binti. Baada ya mke kusikia hiyo taarifa, akaona kabisa kwa sababu hapa nyumbani kuna kesi ya bwana kulilia mtoto, na yeye anajijua kabisa yuko salama katika hilo. Akaona basi aje kwa huyu bwana, aje kumuomba awe mpenzi wake, kwa kujua baada ya muda fulani tu atapata ujauzito kwa ulijali aliyokuwa nayo bwana. Lakini huyu bwana kwa msimamo alikataa baada ya kuona haya ni matatizo. Sio, unaelewa vizuri? Baada ya hapo sasa huyu mama kwa hasira sasa ndo akachukua jukumu la kumpa kesi huyu kwa kutegemea bora tu asimuone katika uso wa macho yake. Bwana Tindwa, nikwambie kitu kimoja, matatizo yapo. Sio lazima tu uzaliwe nayo. Kuna matatizo mengine yanakuja wakati tayari ushakuwa mtu mzima. Mimi siwezi kumlaumu mkeo kwenye hili. Mimi nikwambie tu kitu Bwana Tindwa, matatizo yapo. Na sio kwamba wote wanaokosa watoto basi matatizo hayo yanasababisha labda kuzaliwa nayo. Hakuna. Matatizo mengine yanatokea yakiwa ukubwani. Nikuombe, tengeneza ndoa yako. Msikilize mama anachokisema. Nenda hospitali kaangalie tatizo liko wapi. Mimi na imani swala litakuwa limekwisha tu na kizazi utakipata.
Moyo nahisi maumivu, we unafosi niwe na furaha. Shida sio uvumilivu, ila nikikumisi ndo nakosa furaha. Umezimika moto, umeacha jivu,